Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi kushughulikia kero mbalimbali zilizowasilishwa na wananchi katika ziara yake ya kikazi mkoani Kilimanjaro. Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imewatia hatiani aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili katika kesi namba 105 mkwaju 2011. Na rais mstaafu wa Marekani Bill Clinton amelazwa hospitali akipatiwa matibabu ambayo hayahusiani na Uviko 19. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Mwanaidi Suleiman. Arusha. Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imewatia hatiani aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili katika kesi namba 105 mkwaju 2011 ya uhalifu wa kutumia silaha. Hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Arusha Odira Amworo amesema kuwa ameridhika mashtaka dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake na kuwatia hatiani kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Baada ya kuwatia hatiani, wakili wa serikali amesema hakuna kumbukumbu ya makosa ya zamani ya washtakiwa wote watatu na kuiomba mahakama iwape adhabu ya miaka isiyopungua 30 jela na viboko. Kilimanjaro. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameahidi kutatua changamoto ya migogoro ya ardhi inayokabili mkoa wa Kilimanjaro kwa sasa. Amesema changamoto zote ambazo ameziona kupitia mabango yenye jumbe nyingi zinazohusu migogoro ya ardhi, maji na maslahi ya watumishi, huku akiahidi kwamba atazichambua na kuzipatia ufumbuzi.
Na hapa naona mabango mengi mengi, kuna migogoro ya ardhi, kuna migogoro ya maslahi ya wafanyakazi. Naomba maafisa wangu wakusanye yote, alafu tutakwenda kuyafanyia kazi. Yakusanyeni, yakusanyeni yote, mubebe kama kawaida yetu, tutakwenda kuyafanyia kazi. Lakini niwaombe pale ambapo serikali na chama wamekuja na kuzungumza nanyi wananchi na kutatua changamoto, naomba sana viongozi wa maeneo haya washirikiane na serikali ya mkoa, serikali ya wilaya na serikali kuu kusimamia utatuzi wa changamoto. Haipendezi changamoto inatatuliwa, ukija tena changamoto ile ile ipo.
Rais Samia amesema hayo wakati akizindua barabara ya Sanya Juu Elerai iliyojengwa kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 32.2 na kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 62.7. Dar es Salaam. Mfuko wa mawasiliano kwa wote UCAF kwa kushirikiana na kampuni ya simu ya Halotel wamejipanga kuhakikisha wananchi waishio katika maeneo ya vijijini wanafikiwa na huduma ya mawasiliano. Akizungumza katika maadhimisho ya miaka 6 ya kampuni ya simu ya Halotel, mkurugenzi wa kitengo cha miundombinu na ufundi wa Halotel Justus Kashashari amesema tayari kampuni hiyo kwa kushirikiana na mfuko huo imefikisha mawasiliano bora katika vijiji 15,000.
Mawasiliano haya kufika vijijini yamesaidia wananchi kuelewa utandawazi unaendaje mpaka sasa. Tunaendelea kufanya kazi na mfuko wa mawasiliano kwa wote USCAF serikalini kuhakikisha wanatusaidia kuyaelewa na kutoa taarifa ya maeneo ambapo kuna mawasiliano duni ili sisi tuweze kuendeleza hayo maeneo kuweza kufikia hiyo 100%.
Kwa mujibu wa ripoti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, hadi kufikia robo tatu ya mwaka 2021, kampuni hiyo imeweza kusajili jumla ya wateja milioni 7 ambao wameweza kupunguza pengo la mawasiliano na huduma za kifedha maeneo ya kijijini. Kampuni ya simu ya Halotel ambayo ni tawi la Kivietnam ya Viettel Group ilianza kutoa huduma zake nchini mnamo Oktoba mwaka 2015 kwa kujikita zaidi kupeleka mawasiliano vijijini. Dar es Salaam. Waziri wa Elimu Profesa Ndalichako amezindua usambazaji wa vitabu vya kiada vya shule za msingi na sekondari vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Vitabu hivyo ni vya michepuo ya Kiswahili na Kiingereza kwa masomo yote, ambapo pia vipo vya nukta nundu kwa ajili ya wanafunzi wa awali na vitabu vya wanafunzi walio nje ya mfumo rasmi. Akizungumza katika uzinduzi huo, Profesa Ndalichako amesema toleo hilo limehusisha pia vitabu vya mchepuo wa Kiingereza ambao vimekuwa vikilalamikiwa kuwa havipo.
Jumla ya vitabu 20.9 milioni vimechapishwa na vinatarajiwa kusambazwa katika halmashauri zote, kazi itakayofanywa na Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ. Mwanza. Serikali imeanza utekelezaji wa mpango wake wa kuwatambua watu kupitia mfumo mpya wa anwani za makazi ili taarifa hizo ziingie katika mfumo wa kidigitali na kuweza kusaidia upatikanaji wa haraka wa takwimu muhimu. Zoezi hilo linatajwa kuwa litasaidia serikali kupanga mipango yake ya maendeleo katika mpangilio utakaowanufaisha watu wote. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Ashatu Kijaji amekutana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel ili kuona namna watakavyoshirikiana kutekeleza zoezi hilo kwa mafanikio. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Gabriel amemwambia Waziri Kijaji kuwa hivyo kwa kupitia mfumo huo taarifa zitakuwa sahihi na kupatikana mahala pamoja na kwa haraka zaidi. Geita. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja amekagua ujenzi wa hoteli ya kitalii ya nyota 3 katika eneo la Lubambangwe Burigi wilayani Chato kwa lengo la kuangalia maendeleo ya ujenzi wa hoteli hiyo inayotarajiwa kutumika kwa ajili ya watalii watakaotembea maeneo ya vivutio vya utalii wilayani humo. Masanja amemwelekeza mwakilishi wa mradi huo kutoka TANAPA Jeremia Machibya kumsimamishia mkataba mkandarasi huyo kama ameshindwa kumaliza kwa muda kazi aliyotakiwa kufanya. Mradi huo wenye gharama ya shilingi bilioni 11 unasimamiwa na TANAPA na ulianza Aprili mwaka 2020 na ulitarajiwa kukamilika Aprili mwaka 2021, lakini mkandarasi ameongezewa muda hadi Machi 2022. Iringa. Jeshi la polisi wilayani Mufindi limeonya madereva bajaji kuacha tabia ya kuwalaghai watoto wa kike hasa wanafunzi kwa kuwashawishi kwa zawadi kwa lengo la kuwataka kimapenzi. Mkuu wa kituo cha polisi Mafinga Christopher Msonsa ametoa kauli hiyo wakati akitoa elimu kwa madereva hao, ambapo amesema kesi nyingi ambazo zimekuwa zikiripotiwa katika kituo hicho ni madereva bajaji kujihusisha na masuala ya mapenzi na wanafunzi. Kwa upande wa baadhi ya madereva bajaji waliopatiwa elimu hiyo, wanalipongeza jeshi la polisi kwa kazi kubwa waliofanya na kuomba elimu hiyo iwe ni endelevu, kwani kwa kufanya hivyo kutaondoa changamoto zinazotajwa dhidi yao. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Washington DC. Waziri wa zamani wa Marekani Bill Clinton amelazwa hospitalini akisumbuliwa na maambukizi yanayotajwa kuwa hayahusiani na ugonjwa wa Uviko 19. Msemaji wake Bi Angela Urena amesema kiongozi huyo amelazwa katika hospitali ya Irvine Medical Center ya jijini California. Bi Urena amesema kuwa kwa sasa Bwana Clinton anaendelea kupata matibabu na kwamba huenda akaruhusiwa kutoka hospitalini hivi karibuni. Taarifa msemaji huyo imekuja wakati taarifa za kitabibu kutoka kwa jopo la madaktari wanaomtibu zikionyesha kuwa kiwango cha chembechembe nyeupe kwenye damu yake kimekuwa kikipungua. Beirut. Serikali nchini Lebanon imetangaza siku ya leo kuwa ni siku maalum ya maombolezo kufuatia tukio baya lililosababisha vifo vya watu 6 siku ya Alhamis. Vifo hivyo vimetokea katika viunga vya jiji la Beirut baada ya kuibuka kwa mashambulio kadhaa yaliyofanywa wakati wa maandamano ya waumini wa madhehebu ya Shia. Inaelezwa kuwa maandamano hayo yalikuwa ya kupinga uwepo wa jaji mmoja kwenye kesi inayohusiana na mlipuko kwenye bandari jijini humo mwaka jana. Nairobi. Polisi nchini Kenya wanamshikilia mume wa mwanariadha wa nchi hiyo Agnes Tirop ambaye hivi karibuni alikutwa amefariki nyumbani kwake huku mwili wake ukiwa na majeraha ya visu. Mume huyo Emmanuel Rotich amekamatwa katika jiji la Mombasa ambapo atafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi wa kesi hiyo kukamilika. Marehemu Tirop amefariki akiwa na umri wa miaka 25 huku akishikilia rekodi kadhaa ya riadha ya kimataifa ikiwa ni pamoja na kushika nafasi ya 4 katika mashindano ya Olympic yaliyofanyika jijini Tokyo nchini Japan. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Jina langu ni Mwanaidi Suleiman.